Mke wangu ako pale, mpelekee microphone. Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpelekee Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua. Mama Sweet,
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekia. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili. Nikaamka nikaketi nikamwamsha mke wangu nikamwambia amesema nakufa mwezi wa pili. Akaniuliza tutafanya nini? Yes. God told me I was going to die in the month of February. Huh? It was January, then month of February must be this year. Not next year. Yes, last month. And I knew it. And Bishop told me after Nairobi Crusade Kitengela, akaniambia, what you did has never been done. Another test is coming. You need to look for a sacrifice and give to God. So when God told me you are going to die this month, I just knew. So one thing I was waiting for, an opportunity to give God what nobody can give. And that was not the only opportunity. We have spent close to 30 million to sponsor 471 students to secondary school. Kuna kiongozi mwingine Kenya nimeambiwa anaenda kukufa mara mbili. Mpaka ninakaa nasikia uchungu, namjua, niko na namba yake na siwezi kumpigia hata chukua. Tena haijamaliza wiki ngapi? Nikienda Kitale nikaambiwa, unajua huyu anaenda kufa na kutafanyika hivi na hivi na hivi na hivi. Ni watu wawili peke yake ndio wanajua hiyo story. Nikitaja hiyo kitu itaingia TikTok kama yote. Yaani unajua ukweli kuhusu watu wakubwa, but your country is very young spiritually. You can't send the message. Nchi yangu ni changa kiroho, siwezi nikaongea. Nikiongea, oh. Itaingia breaking news. Ezekiel prophesies. So I'm looking for avenue. The problem ni kwamba sijui ni lini.
Pastor Ezekiel anakufa hii Feb. That's the message that has gone viral, where Pastor Ezekiel anasema ati God alimuongelesha akamwambia atakufa Feb unless he gives a sacrifice. Now I want to decode something for you. Mi waambia hii religion ina come, it's coming to an end because it's a religion that operates like vampires. These people are fed by your energy, either wealth ama prayers ama energies ama sacrifices. They are fed by sacrifices. There is nothing that can be sacrificed to save your soul. The Bible says that this is what the, si wana preaching wanatuambianga Yesu alikufa juu ya nini? Dhambi zetu. And if it's about saving his soul, then there is a sacrifice that was given for his soul. But because these people know the truth, because these are vampires, they feed on people's energies, either through kupeana wealth yenyu, ama maombi zenyu. You know the Shakahora stories. This is another Shakahora story, let me tell you guys. There is no amount of sacrifice that can save your soul.
Obedience is better than sacrifice. Wanasemanga Yesu alikufia souls zao. So Pastor Ezekiel, if it's about your soul, it's about obedience. Na mi naweza kukuambia, if you want to save your soul, this is what you need to do. Go sell everything you have again, give to the poor, alafu your soul will be saved. Otherwise, there is no amount of sacrifice that can save a human being soul if God wants that soul, eh? Mi kitu naweza kuambia, do not be involved. Utasikia eventually amesema hii sacrifice ni either do ama watu washikane wamuombee. They are going to suck your energy. If it's about him and God na amemwambia ampatie sacrifice, wacha atoe sacrifice yake mwenyewe. Do not be engaged. Do not allow for your energy to be sucked. Do not take that from me. These shenanigans of religion, because they feed on people's energy, they are coming to an end. And I'm telling you guys, once these things begin to happen, mutaanza kuomba na kusema Mungu alienda wapi? No, these things are happening for your own good. 'Cause sacrifice cannot save a human being soul, because obedience is better than sacrifice. So if you want to save your soul, go and sell everything you have and give to the poor.